Habari ya wakati huu ndugu mtazamaji na msikilizaji, na ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili yako kwa sababu amekuruhusu tena kuingia katika channel yetu kwa ajili ya kujifunza habari za neno la Mungu. Mungu akubariki sana kwa kufanya uamuzi huo pia. Na jina langu ni Nelson Korigwa. Kipindi kilichopita tulikuwa tukijifunza habari za watu waliopewa majukumu ya kuandika maandiko matakatifu. Tukawatazama baadhi ya watu, lakini leo tunakwenda kuangalia faida za kujishughulisha, faida za kulisoma neno la Mungu, faida za kukaa ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina faida gani katika maisha yetu? Kabla hatujaendelea, tupate nafasi ya kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako wa pekee. Umetupatia fursa tena ya kujifunza maandiko matakatifu. Tuonyeshe namna ambavyo ulivyo na nguvu katika somo la leo, ili zaidi sana ukayaandae maisha yetu kwa safari ya kwenda mbinguni. Yote haya tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Kuna nguvu zaidi katika haya maandiko matakatifu, maandiko ambayo yanahitaji sana uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuyatafsiri vizuri pasipo kuona kasoro. Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuyafanya kuwa tiba katika maisha yaliyoharibika, maisha yaliyojaa dhambi. Neno la Mungu au maandiko matakatifu yana faida gani katika maisha yetu? Kitabu cha Misali sura ya 30 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Roho Mtakatifu anawasaidia watu kutokuwa na mashaka katika neno la Mungu, kwa sababu pia limehakikishwa, limethibitishwa kwamba liko imara, lina nguvu na ni dawa kwa maisha ya dhambi. Neno la Mungu linatuonyesha jinsi Mungu alivyo, linaifunua tabia ya Mungu, na kwa sababu alisema kwamba tumeumbwa kwa mfano wake, basi ni moja kwa moja uwezo wa namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kufafanua haya yote katika maisha yetu yatatukumbusha kurejea katika maisha ya kale ambayo Mungu alituumba kuwa watakatifu. Kwa kama neno la Mungu limehakikishwa, basi ziko faida kubwa ambazo tunaweza kuzipata katika neno la Mungu au maandiko matakatifu. Na katika kitabu cha Zaburi, tusome Isaya sura ya 8, Isaya sura ya 8, sorry, ni Isaya sura ya 40, Isaya sura ya 40 na mstari wa 8. Anasema hivi: majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Vitu vyote vinaweza vikapita vikaharibika, lakini neno la Mungu haliwezi kuharibika. Ametoa mfano wa majani yanapopigwa na jua basi yanakauka. Ametoa mfano wa ua na lenyewe linapopigwa na jua basi linakauka, lakini neno la Mungu linadumu milele. Huu ni mfano ambao Mungu alikuwa anajua kwamba maandiko matakatifu ziko nyakati yatapitia, maandiko matakatifu yatapitia nyakati fulani ngumu, na kama tutakuwa tunasoma historia, karne nyingi zilizopita, kuna wakati maandiko matakatifu yalikataliwa, lakini mpaka leo yapo na yanadumu. Na maandiko haya tunakadiria kwamba yana umri takriban wa miaka 4000 iliyopita. Watu walianza kuandika na Mungu mwenyewe alijishughulisha katika kuandika. Kwa hiyo anachothibitisha ni kwamba yanaweza mambo mengine yote yatapita, majani yanaweza kukauka, maua yanaweza kunyauka, lakini neno la Mungu litadumu hata kama litapitia katika nyakati gani ngumu. Lakini neno la Mungu kudumu kwa muda mrefu lina faida gani na sisi?
Zaburi sura ya 125, Zaburi sura ya 125, Zaburi 125, Zaburi 100 sura ya 25 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kule neno la Mungu limedumu, litadumu milele. Lakini huku tunaambiwa wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Napenda tafsiri ya lugha ya Kiingereza, yeye amesema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao wenyewe hautang'olewa, hautaondoka. Ametumia neno cannot removed, yani utadumu pale pale. Huku tunaambiwa kuto kutikisika, lakini kule amesema amesha tu kusema kwamba hautang'olewa, hautakuwepo tena. Kumtumaini Bwana, hatuwezi kumtumaini Bwana kama hatuko kwa sababu hata kupitia maandiko matakatifu ndipo tunajua kwamba yuko Bwana, yuko Mungu. Kwa kupitia maandiko matakatifu, jinsi maisha ya maandiko matakatifu yatakavyokuwa, ndivyo watu wa Mungu wanaomtumaini Mungu, wanaoyatazama maandiko matakatifu, wanaoshika kile ambacho Mungu amekiandika, ameagiza watu waandike, watadumu kwa muda mrefu au wataishi muda mrefu kama jinsi maandiko matakatifu yalivyo. Hivyo haijalishi kwamba maandiko yamepitia katika kipindi gani, haijalishi kwamba wanadamu watayakataa, haijalishi kwamba wanadamu watayakubali, lakini yatadumu kwa muda mrefu, yatakaa kwa muda wote kwa ajili ya kukisaidia kizazi cha wanadamu ambacho kimepotea katika dhambi. Kwa kupitia maandiko matakatifu watu wa Mungu wataishi, watadumu milele, hawatatikiswa, watadumu katika maisha matakatifu yasiyo na mawaa, yasiyo na kumkosea Mungu. Lakini pia hiyo ni moja kati ya faida tunazokwenda kuzitazama. Zaburi 119 mstari wa 16, Zaburi 119 na mstari wa 16, Biblia inasema hivi: nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Kuna furaha katika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu tunaipata wapi? Tunaipata katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo kupitia maandiko matakatifu tunapata furaha. Yeyote ambaye atadumu katika maandiko haya hawezi kuumia na ulimwengu huu. Nitatoa mfano. Kupitia maandiko matakatifu tumepata nafasi ya kujua kwamba kuna dhambi. Dhambi tumeijuaje? Ni baada ya Mungu kuandika sheria katika zile mbao za mawe. Jana tulisoma katika kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 18 kama nitakuwa sijakosea, kwamba Mungu aliandika kwa chanda chake mwenyewe. Sasa zile sheria unapopata nafasi ya kuzitii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa nguvu ya kibinadamu hatuwezi. Unapopata nafasi ya kutii, nitatoa mfano mdogo sana. Mtu anayeitwa kuwa mwizi, Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40. Natoa mfano wa kawaida kabisa. Kwa mtu ambaye ataiba, kuna siku atakamatwa. Atakapokamatwa watampiga, huenda watampiga na kumuua. Lakini tofauti na hivyo, wanaweza kama sio kufa basi anaweza akatiwa gerezani. Kuna furaha katika kufa? Hapana. Kuna faida katika kupelekwa gerezani? Hapana. Lakini wito unatolewa kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuishi maisha ya furaha ni kutenda kile ambacho neno la Mungu linaagiza. Zaburi 125 pia anatoa faida ya maneno matakatifu ya Mungu. Zaburi 100 hiyo hiyo 19 fungu la 25 anasema hivi: nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Kuhuisha ni kuweka kitu kuwa hai, ni kuiweka nafsi katika uhai. Kwa kupitia changamoto ambazo mwanadamu anapambana nazo, anaporejea katika maandiko matakatifu, basi anakuwa hai tena.
Nafsi iliyokata tamaa inahesabika kuwa ni nafsi iliyokwisha kufa, lakini nafsi ambayo inarejelea katika maandiko matakatifu inaishi tena. Kwa kupitia neno la Mungu watu wanaweza kuondoka katika hali ya maumivu na kurejea katika tumaini ambalo ndilo tunalolitafuta sana katika ulimwengu ulioharibika. Neno la Mungu linaleta uhai katika maisha yaliyokufa. Hii inaweza kuthibitishwa tena katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Tunathibitishiwa tena neno la Mungu linadumu hata milele, lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu tumeishi maisha yasiyompendeza Mungu, tunahesabika kana kwamba ni watu waliokufa. Kupitia neno la Mungu tunakuwa hai tena, kwa sababu neno la Mungu limeitwa kuwa ni uzima. Kwa hiyo kupitia maandiko matakatifu uko uzima ambao tunaupata. Kupitia maandiko matakatifu tunaishi tena ikiwa tulikuwa tumekufa katika dhambi. Tumaini hili lote, haya matumaini yote tunayapata kupitia maandiko matakatifu. Na tunaendelea kuzitazama faida za kudumu katika maandiko matakatifu. Tutazame tena katika kitabu cha Warumi, Waebrania 4 sura ya 12, Waebrania 4:12. Biblia inasema hivi tena: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni maandiko pekee ulimwenguni kote, maandiko matakatifu pekee ulimwenguni kote yenye uwezo wa kufanya haya yote tuliyoyasoma. Lina nguvu. Tunapokata tamaa, tunapojisikia kutokuwa kuishi tena, tunapopitia changamoto mbalimbali, tunapoishiwa na nguvu za kiroho, tunapoishiwa pia na nguvu za kimwili, ni neno ambalo linatuhuisha tena, linatutia nguvu tena. Li hai, lina nguvu. Ile hali ya kuhisi kwamba kuna kitu kimeharibika, kuna kitu kimeingizwa ambacho sio sahihi katika maandiko matakatifu, si cha kweli, kwa sababu Biblia yenyewe inathibitisha, maandiko matakatifu yenyewe yanathibitisha kwamba li hai, hakuna kuharibika, linaishi, linadumu. Lakini kuna sehemu tena anasema lina ukali. Hapa ni pale ambapo dhambi inapotajwa kwa jina lake. Kama una tabia ya wizi, kama una tabia ya uzinzi, una tabia ya uasherati, una tabia ya kutokutii, una tabia ya kuto kuheshimu, hii itataja dhambi zote kwa jina lake. Huu ndio ukali wa neno la Mungu. Na utakapolisikia, anasema linagawanya nafsi. Utachagua upande kwamba sasa nitadumu kulitii neno la Mungu au kumtii Mungu, au utaamua kuendelea na mambo mengine. Limejitenga katika upande mmoja, limeitwa neno la Mungu, limeitwa maandiko matakatifu kwa sababu limejikita katika kuelezea upande wa Mungu, katika kuelezea utawala wa Mungu na sheria zake. Tofauti na hivyo, anasema linagawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi Kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unapodhamiria kufanya dhambi, unagundua kwamba ninachokifanya sio sahihi. Hii yote si nguvu ya mwanadamu wala si nguvu ya kawaida, ni maandiko matakatifu yanatueleza kufanya hivyo, yanatuelekeza kwamba tunachotaka kwenda kukifanya si kitu sahihi. Haya yote tunayatoa katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanatupatia nguvu ya kumwelewa Mungu vizuri. Maandiko matakatifu yanatupatia uwezo wa kuishi maisha matakatifu pasipo kuwa na doa, lakini yanatusogeza karibu na Mungu kama tutaamua kuchagua katika zile nafsi zinazogawanywa na maandiko haya, kama tutaamua kuchagua upande wa kuume, upande wa Mungu, basi tutahesabika kuwa ni watu waliolichagua neno la Mungu. Na fungu lingine ambalo kwa kipindi hichi tutaishia hapa, tutarejea tena katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 na fungu la 105. Zaburi 119 fungu la 105. Neno la Mungu linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Unapotembea gizani ni vyepesi kujikwaa, lakini ni vyepesi kugongwa na wadudu wenye sumu kali kama nyoka, nge, kuna ule mwingine anaitwa tandu. Ni wadudu wenye sumu kali ambao wanaweza kusababisha madhara katika mwili. Lakini unapotembea gizani ukiwa na taa, ukiwa na mwanga, ukiwa na chombo kinachoweza kufanya kuona mwanga, ni vyepesi kujiepusha na masuala hayo. Sasa Daudi katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 105 analiweka wazi hili swala kwamba neno la Mungu linakuwa taa katika maisha ya dunia hii. Tulikuwa tunasema kwamba au tunasema kwamba na ndivyo jinsi ilivyo kwamba dunia imeharibika, dunia imejaa giza, kuna wasiwasi, mashaka, tumaini hakuna tena. Lakini kupitia maandiko matakatifu tunaona mwanga, tunaona nuru ambayo inaweza kututembeza katika ulimwengu ambao umechakaa. Kadri tunavyoendelea kujifunza, tutakuja kuona ni kwa namna gani bado maandiko matakatifu yanaendelea kudumu katika maisha yetu, bado maandiko matakatifu yana faida. Hizi hali za kuhisi kwamba yamechafuliwa, yameharibika, ile maana halisi ambayo Mungu alikuwa anataka ije kwa wanadamu kwamba imepotea. Ni kweli tutaendelea kujifunza haya maswala zaidi sana kwa siku ya leo.
Bwana